Katika hospitali yetu hii mpya ya manispaa ya Morogoro inatoa huduma zingine kama vile wamama wajawazito kuja kujifungua. Hizo siku za nyuma wamama wajawazito walikuwa hawawezi kujifungulia hapa kwa sababu tulikuwa hatufanyi kazi masaa 24. Kwa sasa tunafanya kazi masaa 24, kwa hiyo wamama wa kujifungua wanakuja na wanakubali huduma bora za hospitali ya manispaa. Wateja wengi hasa wakina mama wanapewa elimu juu ya afya. Hospitali ya wilaya manispaa ya Morogoro ina mpango wa kuhakikisha kwamba upasuaji unaanza mapema iwezekanavyo ili kuweza kuwasaidia wamama hawa wa Kitanzania. Pia tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi sana, mabilioni kwa ajili ya hospitali hii. Hospitali hii tuna maternity complex ambayo maternity complex inahusika, mama anaweza kaja pale kwa ajili ya kujifungua, lakini kama ameshindwa kujifungua katika hali ya kawaida, anatakiwa afanyiwe operation. Hataenda jengo lingine, ataenda ndani humo humo, atafanyiwa operation na pia atapumzika humo na baadaye ataruhusiwa. Serikali imejitahidi kuongeza idadi ya watumishi, pamoja kwamba kuna watumishi wachache, lakini kazi tunafanya masaa 24 na kazi inaenda vizuri. Pongezi hizi nazipeleka kwa mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro pamoja na timu yake ya CHMT wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kazi hii. Mpaka sasa idadi ya wamama waliokwisha kujifungua toka tulivyoanza ni zaidi ya 500, na watu wetu au tuseme wateja wote wanafurahia, na wengi wanatusema huko na nini mitaani kusema kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Tanzania na serikali ya manispaa kwa kuhakikisha kwamba hospitali hii inaanza. Pongezi zaidi tunazitoa kwa mganga mkuu wa nani wa manispaa ambaye ameongeza kasi sana kuhakikisha kwamba shughuli za masaa 24 zinaanza hapa. Hapo mwanzo zilikuwa hazikuanza, lakini sasa zimeanza. Wito kwa wananchi, napenda kuwashauri wananchi kwamba waache mtindo wa kuzalia nyumbani, waje kuzalia hospitali ambako kuna huduma bora, kuna watu ambao wana weledi wa kuwahudumia, kwa sababu huduma hapa zipo masaa 24. Serikali yao imefanya mambo mengi mazuri.
Kwa jina naitwa Joyce Kenneth Mponela, ni mkazi wa hapa Mkundisheli. Niko hapa kwenye hospitali, nimekuja kumleta mdogo wangu. Tunashukuru, tumepokelewa vizuri na huduma ziko vizuri kwa kweli. Zamani huduma tulikuwa twende mpaka hospitali kubwa au Sabasaba. Kwa sasa hivi huduma zote tunazipata hapa, na jana tumefika, mapokezi yalikuwa vizuri. Kwa kweli tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mahospitali karibu, huduma ni nzuri sana.
Mrakibu Shabani Marugujo ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro. Tumekuja hapa katika hospitali hii ya wilaya Mkundi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya kufanya usafi katika eneo hili la hospitali. Sasa kwa sababu tuna mahusiano mazuri na wenzetu wa afya, na hii hospitali ndio hii inayotuhudumia sisi pamoja na wenzetu wananchi wote wa hili eneo na hapa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa ili tuhakikishe kwamba tunaweza kutoa huduma hii ya kufanya usafi. Leo tarehe 4 mwezi wa 5, kwa kawaida hii huwa ni wiki ya zimamoto. Ni wiki ya zimamoto duniani. Tunao majengo hapo ya wamama, tunao majengo ya OPD na majengo mengine ambayo ukiangalia katika hizi eka 40 zote zimezungukwa na majani. Sasa ni vipi ambao tunaweza tukaruhusu wenzetu waendelee kufika kwenye ile eneo kupata hizi huduma na bado wanapita kwenye vichaka? Basi ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wa msingi wa kufanya usafi. Kwa ujumla wetu tupo askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji waajiriwa ambao wa kutoka manispaa, lakini pia tunao fire volunteers ambao wametoka katika wilaya karibia tatu, ambao wameongezwa Mvomero, wengine wametoka Mvomero kusogea hapa, wengine waliotoka Morogoro vijijini na wengine wa hapa manispaa ambao tunafanya nao kazi hii ya kufanya usafi. Hawa vijana wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Wamekuwa wakiitikia kwenye matukio mbalimbali tukaenda nao,